Nanyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana.
Anasema enyi wakina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana.
And he says, you children, don't provoke your children, but bring them in nature and admonition of the Lord.
Waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana.
Bring them in the nurture and the admonition of the Lord.
Kwa kuwa umekwisha kutoka kwa hii agizo sasa, umeoa mkeo, umezaa watoto, lakini hawa watoto hawa unawatukana mbele ya mama yao,
Because you've gone out of the command, you've got a wife, you've begot children, but these children, you're insulting them before the children, the mother, and you're insulting them together with the mother.
unawachanganya na huyo mama. Toka hapa na ujinga wako
Go out of here with your foolishness, just like your mother.
kama mama yako. Watoto wanasikiza.
And the children are just listening.
Unatukana hao watoto, unachanganya na mama yao.
You're insulting the children, and you're doing the same with the mother.
Watoto wanashangaa.
And the children are surprised.
Amepiga mtoto,
You have caned the child,
wewe jambo hilo huna haja nalo.
but you didn't want that thing to happen.
Ukifika hapo unaanza vita.
Once you get there, you start fighting.
Analia amefanya nini?
He's crying, what have you done to the child?
Analia amefanya nini?
Why is the child crying?
Alikuwa amekosea.
Or the child had gone astray.
Kwa nini umempiga bila kuniambia mimi?
Why have you punished the child without telling me?
Ulikuja na mtoto hapa?
Did you come with a child here?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ulikuja na mtoto hapa?
Did you come with a child here?
Mtoto kama amekosea, hakikisha umenieleza.
If a child has gone wrong, make sure you have told me.
Usipige mtoto wangu hivi hivi.
Don't just cane my child just like that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa watoto wanajua kumbe huyo mama hakuja na watoto hapa.
So the children know. So our mother didn't come with children here.
Mimi naweza kupiga uende kwenu, uniache na watoto wangu hapa.
I can even beat you and you go back to your home. And you leave me with my children here.
Watoto wanashangaa, kumbe hapa mama si kwao
And the children are surprised. So this is not the home place of our mother.
tena, yeye anafaa kutuheshimu sisi.
And she has to honor us and obey us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unachokoza hawa watoto hawa, unachokoza hawa watoto hawa.
So you are now provoking these children. You are provoking the children.
Sasa mama ananyamaza tu, anakusikiza vile unaongea, anakusikiza vile unaongea.
So the mother just keeps quiet and listens to what you're telling her. And listen to you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yule mama akauliza huyo bwana siku moja,
So the mother asked the Lord one day,
wewe unateta kwa ajili ya watoto kwa nini?
so you are complaining because of children?
Watoto hawa ulikuwa nao wewe, ukashindwa kuwabeba,
You had these children and you were not in,
ukazunguka humu mijini humu, jamani nisaidieni, nataka msaidizi, na mzigo umenishinda, na mzigo umenishinda.
you went all around the place. Okay, help me. I want a helper of this burden. I'm done with it. I have a burden that I can't do it.
Ukaingia mji ule, ukaingia mji ule, ukaingia mji ule, mpaka mwisho ukaja ukanikuta mimi, nikakubali kukusaidia.
Then you get into the place, you got into the home, and you went into that home until you came and found me. I accepted to help you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watoto hawa walikuwa wako, ukanipa mimi, nimekuzalia hawa watoto wote, hivi nimeshika kazi ya kulea, wewe unarudi kupiga kelele tena,
These children were yours. You gave them to me. I have begot all these children for you. Right now, I'm taking care of them. Then you are coming here to shout again.
unasema unaweza kunifukuza niende kwetu.
You're saying that you can chase me to go back to my place.
Hata ukanifukuza, watakushinda tena hawa, watatoka hapa wanifuate mimi kule niliko.
Even though you chase me, they'll not be able to help you. They'll come out of here and follow me.
Unanena hivyo kunitisha kwa sababu niache kukuonya.
You're speaking that to scare me so that I do not warn you.
Agizo langu ni hili hili, ili upige mtoto mpaka uniambie.
And this is what I'm saying. For you to cane a child, you have to tell me.
Akaulizwa, sasa kwa mfano uko kule kazini unafanya kazi, mtoto ashike kisu hapa aanze kuchana chana mwenzake.
And he was asked. So for example, you are at a working place and the child takes a knife and started stabbing the other.
Kwa hivyo tunyamaze tu,
So we should just keep quiet.
tunyamaze tu mpaka utakapomaliza kazi uje hapa nyumbani ndo tukwambie sasa mtoto wake chana chana kisu na mwenzake.
We should just be quiet. It's until you come out of your workplace, you come home, that's when we tell you your child is stabbing another child.
Sasa huo mchana wote huo utakuja kupata huyo mtoto bado ni mzima.
So the all afternoon, will you come and find the child still alive?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Najua unasema hivyo ili niache kukuonya, lakini agizo langu ni hilo hilo, ili upige mtoto mpaka uniambie.
I know you're saying that so that I do not warn you, but that's my command. For you to discipline a child, you have to tell me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaambiwa hilo hutaliona,
He was told that you'll not see that because you'll make them murder each other.
maana utafanya wauane hawa watoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watoto wanakoseka, watoto wanakoseka ni kwa sababu ya wazazi kuchokoza watoto.
So children are going astray. Children are going wrong. It's because of the parents, of provoking the children.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanawachokoza watoto,
They are provoking the children.
watoto wanaona kumbe Huyu mama yetu hata si chochote hapa.
The children are seeing, So our mother, she's nothing here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si chochote hapa.
She is nothing here.
Mama yetu huyu kumbe yuko hapa kweli, lakini yeye si chochote.
Our mother, she is truly here, but she is just nothing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya, utapataje sasa watoto wenye haki hapa?
So now what will you get? Of good children?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maneno haya yanasababishwa na watu kutoka kwa ile agizo.
These words, they come about people coming out of this command.
Hii amri hii ni ya kwanza.
This command, it's the first.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.